Usidhani nyuma, usikubali zawadi wewe.
Naona kama wiki hii nimefululiza na wahenga wa umri wangu mimi MzeeWaBusara, na leo nakuletea Remmy Ongala. Remmy Ongala alizaliwa mnamo tarehe 10 Februari mwaka 1947 na kufariki tarehe 13 Disemba mwaka 2010. Alikuwa mwanamuziki nchini Tanzania mwenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alizaliwa na jina la kiraia la Ramadhani Mtoro Ongala katika jimbo la Kivu la Kongo ya Kibelgiji. Remmy alifahamika sana kwa uwezo wake wa kutungia nyimbo akiwa jukwani, mbali na zile alizotunga akiwa na wenziwe, lakini akiwa katika kumbi huwa anazifanya manjonjo zaidi ya yale aliyetungia. Alikuwa mbunifu hasa na kipenzi cha watu. Licha ya kuingia katika dini mbalimbali, mwishowe akaishia kuwa mlokole hadi kifo chake. Remmy Ongala pamoja na bendi yake ya Super Matimila ni mashuhuri sana nchini Tanzania na wamepiga muziki mara nyingi katika nchi za Ulaya na Marekani. Remmy Ongala kwa asili anatokea Zaire. Akiwa na umri wa miaka 9 mama yake alifariki, hivyo ikambidi achukue jukumu la kumtunza mdogo wake. Akiwa na umri wa miaka 17 alikuwa mwimbaji na mpiga ngoma katika bendi ya vijana ya Bantu Success. Hii haikuwa na maana kwa familia yake, hivyo Remmy ilimbidi atoke katika bendi hiyo. Miaka miwili baadaye alijishughulisha tena na muziki. Alijiunga na vikundi mbalimbali vya bendi za muziki akiwa mpiga gitaa, na bidhaa yake zilikuwa Mickey Jazz ya Zaire na Grand Mike Jazz ya huko Uganda. Mwaka 1978 alihamia Tanzania rasmi na kujiunga na bendi ya mjomba wake Orchestre Makasi ya jijini Dar es Salaam. Bendi hiyo ya mjomba wake ilikuwa na mafanikio makubwa mno mpaka ikaanza kumtambulisha Remmy Ongala, na mpaka hapo ndipo maisha yake yakaanza kubadilika katika muziki. Mwaka 1981 alijiunga na bendi ya Matimila ikiwa na wanamuziki 18 tu na ikimilikiwa na mfanyabiashara mmoja. Baadaye alianzisha bendi yake ya Super Matimila na kuendeleza mtindo wa kutumia magitaa matatu: besi, ngoma na tarumbeta aina ya saxophone. Remmy Ongala alipiga muziki wake kwa mtindo wa sokos katika maumbile mapya kabisa kwa kutumia asili ya na jadi ya Kitanzania. Akiimba kwa Kiswahili, ushairi wake mzuri una tunzi zinazohusu siasa na pia maisha ya mtu wa kawaida. Kwa ajili ya uimbaji na utunzi wake wa kuliwaza, Remmy Ongala akaitwa Dokta wa Muziki.
Leo nimesoma mpaka nimemaliza kusoma, nimeoa mke, nimezaa watoto, leo mimi ni mzee. Eti atarudi, wanasema atarudi, Yesu atarudi. Atarudi siku gani? Kwa nini Waafrika mnadanganyika muda mrefu, hamsituke? Kwa nini hamsituke? Eti atarudi, atarudi, atarudi siku gani?
Remmy Ongala alibahatika kumuoa mwanamke Mwingereza na wakabahatika kupata watoto watano na kasuku mmoja nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Katika miaka yake yote ya uimbaji alifanikiwa kutoa albamu 4 ambazo zilikuwa moja kati ya albamu kubwa sana na albamu zilizoweza kugonga nyoyo za mashabiki wake. Song of the Poor Man ya mwaka 1981 ilikuwa ndiyo albamu yake ya kwanza kuitoa katika karia yake ya muziki. Na Mambo, hiyo ni albamu yake ya pili aliyoitoa mwaka 1992. Sema ya mwaka 1995 ndiyo albamu ambayo iliweza kutambulisha baadhi ya vionjo vikubwa sana. The Kershaw Session, hiyo ni moja kati ya albamu yake bora kabisa aliweza kuiachia mwaka 1995. Je, unafahamu vitu gani ambavyo Remmy Ongala alivifanya akiwa kijana? Ni vitu vya kustaajabisha na kuchekesha kidogo. Kuna story ya kwamba inasema kwamba ipo habari kumuhusu Remmy Ongala. Kabla ya kuzaliwa, mama yake alipata ujauzito mara mbili, lakini kwa bahati mbaya kila alipojifungua watoto walifariki. Alipopata ujauzito wa mara ya tatu, alienda kwa mganga wa kienyeji kumwomba ushauri afanye nini ili mtoto atakayezaliwa asiage dunia. Bila kusita, mganga wa kienyeji akampa ushauri, akamwambia kwanza safari hii asiende kujifungulia hospitali, bali akajifungulie polini. Pia alipewa ushauri kwamba mtoto akizaliwa asije akamkata nywele zake. Yote hayo yalitendeka na ndiyo kisa cha Dr. Remmy kutokata nywele zake hadi alipozidiwa na maradhi yaliyomfanya aokoke, na ndipo aliponyoa nywele zake akiwa nchini Tanzania.
Mwenyewe aliwahi kusema kwamba mwanzoni alikuwa anajisikia aibu sana kuwa na nywele ndefu, hadi baadaye jina la taswira ya mfalme wa rege ulimwenguni Bob Marley lilipopata umaarufu nchini DRC, ndipo alipoipenda staili ile ya nywele, kwani hata watu wengine pia walianza kuikubali na kuionea fahari. Pia inasemekana kuwa Dr. Remi alizaliwa akiwa tayari na meno mawili ya mbele, kitu ambacho kwa imani ya kabila lao kilichukuliwa kama ishara ya baadaye kuja kuwa mganga wa kienyeji. Ingawa utabiri huo haukutimia, inasemekana huo ndio ukawa mwanzo wa yeye kujulikana hapo baadaye kama Dr. Remi Ongala. Baba yake alianza kumfunza masuala ya muziki tangu akiwa mdogo kabisa. Jambo hilo lilimfanya aamini kabisa kwamba kama jinsi ambavyo watu wengine wamezaliwa kuwa na madaktari, wanasheria, walimu, wakulima na kadhalika, yeye alizaliwa ili awe mwanamuziki. Kwa bahati mbaya, baba yake huyo alifariki dunia na kumwacha Dr. Remi akiwa na umri wa miaka 6 tu, akiwa tayari ameshaanza shule. Lakini kutokana na ukosefu wa fedha na sababu mama yake hakuweza kuendelea kumlipia karo, ilibidi aache shule. Kwenye miaka 1960 Remi alikuwa ameshajifunza mwenyewe kupiga gitaa, na mwaka 1964 ulikuwa si mwaka mzuri kwake, kwani mama yake mzazi alifariki dunia, jambo ambalo lilimwacha Dr. Remi na mzigo kuwalea wadogo zake kama nilivyokuambia pale awali. Akiwa hapa Tanzania na alivyoanza karia yake ya muziki, aliweza kuimba nyimbo ambayo nyimbo hiyo ilijulikana sana. Utunzi wa wimbo wake wa kwanza ulijulikana kama Siku ya Kufa, wimbo ambao aliuandika kumkumbuka rafiki yake aliyefariki dunia. Wimbo huo ulianza kumpatia umaarufu mkubwa na kujulikana kwa haraka ndani na nje ya nchi. Mzee Makasi aliamua kuihamishia bendi nchini Kenya, kitendo kilichofanya Dr. Remi ajiunge na bendi ya Matimila. Baada ya kuhudumu katika bendi ya Orchestra Makasi kwa takribani miaka 3 hivi, jina la bendi hiyo la Matimila lilitokana na jina la kijiji kimoja kilichoko kusini mwa Tanzania. Kujiunga kwa Dr. Remi katika bendi ya Matimila kulimuongezea umaarufu katika anga za muziki nchini Tanzania. Wakati huo huo, chini ya uongozi wake, Dr. Remi alisuka upya bendi hiyo na kuibadilisha jina ikaitwa Orchestra Super Matimila. Miaka iliyofuata Watanzania walishuhudia umaarufu wa Dr. Remi ulioongezeka kutokana na mashairi ya nyimbo zake ambayo yaliegemea katika kuzungumzia mambo halisi ya kijamii kama vile umaskini, afya, siasa, majanga na ukimwi. Mafanikio ya Dr. Remi na kundi lake zima la Super Matimila hayakuishia nchini Tanzania, kwani katika miaka ya mwishoni mwa mwaka 1980 walianza kujipatia umaarufu nje ya Tanzania na Afrika. Dr. Remi aliwahi kusema kwamba kupata mialiko ya nje ilikuwa kama mchezo. Alimpa kaseti yenye nyimbo zao rafiki yake mmoja mzungu aliyekuwa akiondoka nchini Tanzania kurejea kwa Uingereza. Rafiki yake huyo alipofika huko aliwapatia jamaa wa World of Music Arts na Dance WOMAD, ambalo ni shirika linalopandisha chati za muziki na wasanii mbalimbali kutoka katika nchi za dunia ya tatu. Walivutiwa na nyimbo zao na hivyo kuwapa Super Matimila mwaliko wa kushiriki katika maonesho yao ya barani Ulaya mwaka 1988. Baada ya kurejea nchini, bendi ya Super Matimila ilitoa albamu yake na jina Nalilia Mwana, ikiwa na mkusanyiko wa nyimbo zao zilizokuwepo nyimbo zilizopendwa sana kama vile Ndumila Kuwili na Mnyonge Hana Haki. Mwaka 1989 Dr. Remi na Super Matimila walirudi Ulaya kutokana na mwaliko mwingine WOMAD. Ni wakati huo huo walipopata fursa ya kurekodi kwenye studio ya kisasa zaidi ambayo ilikuwa inamilikiwa na mwanamuziki maarufu aitwaye Peter Gabriel. Studio hiyo ilikuwa inaitwa Real World Studios. Dr. Remi aliwahi kufafanua kuwa wimbo maarufu wa Kipenda Roho aliuimba mahususi kwa ajili ya mkewe ambaye ni mzungu Mwingereza, ambaye wakati huo tayari walikuwa wameshazaa watoto watatu. Mwaka 1990 Remi na bendi yake ya Super Matimila walirejea tena katika studio za Real World Studios ambako walirekodi albamu nyingine yenye nembo ya Mambo ambayo ilikuwa na wimbo kama huo wa Mambo ambao waliuimba kwa lugha ya Kiingereza na kuweza kukidhi kiu ya wapenzi wake wasiojua Kiswahili. Nyingine ni pamoja na No Money No Life na No World na One World. Umaarufu wake ulizidi kung'ara mwaka 1990 alipotoa wimbo wa Mambo kwa Soksi, ingawa baadhi ya watu waliupinga kwa kusema kwamba haukuwa na maadili, ingawa kimsingi alikuwa na waasa watu hususan vijana kutumia kondom ili kuepukana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Akiwa na Super Matimila, Dr. Remi Alitoa nyimbo zikiwamo za Bibi wa Mwenzio, Kipenda Roho, Asili ya Muziki wa Ngalula, nyingine ni Mwanza, Mama Nalia, Arusi, Hamisa, Mnyonge Hana Haki, Ndumi la Kuili na Mtaka Yote, ambazo zilimwongezea sifa kubwa kutokana na maudhui yaliyokuwa akigusa jamii. Baadaye Dr. Remi alianza kusumbuliwa na maradhi ya kisukari yaliyomfanya aachane na muziki wa dance kwa madai kwamba umejaa mambo mengi ya kishetani. Baada ya kuokoka akatubu dhambi zake zote na akaanza kumwimbia Bwana. Kabla ya kifo chake, Dr. Remi alitoa albamu yake ya Injili aliyoita Kwa Yesu Kuna Furaha. Dr. Remi alikuwa katika hatua ya mwisho kukamilisha albamu yake ya pili, lakini Mungu akampenda zaidi. Usiku wa kuamkia Jumatatu, Disemba 13 mwaka 2010 nyumbani kwake Sinza. Eneo hilo alilokuwa akiishi lilipewa jina la Sinza kwa Remi kutokana na umaarufu wake. Na hii ndio historia ya Remi Ongala. Mzee wako wa busara, sina neno kwa sasa. Nimefurahi sana kukupa historia ya mwanamuziki nguli wa Tanzania na Kongo ambaye aliweza kuitambulisha Tanzania na mataifa mengi hapa Afrika kutumia muziki wake katika mataifa makubwa huko katika bara la Ulaya.